Hajakuja haraka. Ah. Na si nimemwacha tu hapa hivi sasa hivi akiniambia anatengeneza madawa zake. Kwani wako wapi? Pole mzee wa mababu. Pole, nimeingia na viatu. Pole, pole. Pole, pole mzee wa mababu. Pole. Nisamehe. Nisamehe kabisa.
Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu.
hoja ni lipi?
Nimerudi hapa.
Naona umerudi.
Unisaidie. Bado nahitaji usaidizi wako.
Kwa nini?
Huyu twin sister yangu lazima nifanye niwezavyo ili asiweze kunishinda.
Kisha wahitaji nikaweze kufanya vipi?
Mzee wa mababu, nimekuja hapa na picha yake. Kwa maana yeye ndiye anatuzuia kila kitu tunafanya ni yeye. Yeye ndiye anaamusha watume. Sana sana Mtume Elisha amemweka kibao cha mbele. Na huyo mtume ni mbaya kabisa. Tukiendelea hivyo hatutaweza kukula watoto, tutaweza kupata damu.
Nipe picha hiyo nikaweze kutazama. Manake huyu ndiye mwanamke na ambaye anafanya kazi yetu iweze ikaendelea, sio?
Ndio mzee wa mababu.
Huyu ndiye Dada Sara, sio?
Mfanyakazi wake mmoja amemsaliti, yeye ndiye ameniletea hiyo picha kwa maana nimempea pesa.
Mfanyakazi wake yupi?
Rafiki wa cameraman. Mzee wa mababu, mwanamke anatuhangaisha sana na yeye mwenyewe ana shida. Kumbuka ya kwamba yeye ndiye alitoka kwetu akaenda kutusaliti mali ameenda. Yeye ndiye anaamusha watume. Hilo sio jambo mzuri na linifurahishi, kwa maana bila yeye wakina Hawa na Omari wangetumwa mahali yako wakuja watuzuie mishoni zetu yenye tunafanya za uchawi.
Weka picha hii makwapani mwako,
Ndio mzee wa mababu.
tie kwenye kwapa lako.
Ndio mzee wa mababu.
Sema yote na ambayo unataka kuyasema kwa ajili yake. Unataka nikaweze kumfanya vipi? Kwa kuwa mwishowe atakuwa mwenda wazimu ama kipofu ama afariki. Kwa hiyo nena.
Mzee wa mababu, hapa niko kwa madhabahu yako na najua hakuna lolote linakushinda. Huyu mwanamke huyu, kitu ya kwanza alikuwa mmoja wetu na ni pacha langu. Ameweza kutusaliti, watume wanatutafuta usiku na mchana. Ni venye wewe mzee wa mababu na nguvu pamoja na mimi, lakini ile kosa amefanya moja ni kupokea wale watoto walikuja kwake, aenda wakawasaidia kuchukua lile nyungu letu. Kwa hayo yote mzee wa mababu, nahitaji huyu mwanamke aendelee kuteseka jinsi anateseka, kwa maana hana makao, watoto wake wote hawasomi. Abigail ako kwa nyumba, Paul ako kwa nyumba, yeye mwenyewe amekosa mwelekeo. Jambo la pili, mzee wa mababu, naomba ukamweke akuwe wazimu ama akuwe kipofu.
Je, uko na uhakika?
Ndio mzee wa mababu, ndio maana nimetumwa hapa kwako na mzee Tolondo.
Haya, toa picha hiyo kwa pani lako, uweke pajani mwako. Je, uko tayari kusababisha maisha ya mwanamke huyo mjinga kuwa maisha ya uchungu, maisha ya kukata tamaa, maisha ya kutopendwa?
Ndio mzee wa mababu.
Ndio mzee wa mababu, na nataka umkeuze chombo kingine, hata akiweza kuombea watu wanamkataa, akiweza kuomba watume, watume wote wamtoroke, ili tuweze kuwa na imani.
Toa picha hiyo pajani mwako, chukua jivu hapo chini ukaweze kuupaka juu ya picha hiyo. Hai, alelesele koko lijiri Uganda. Chuku chukumba. Ese mbonano ngadanga dakwa. Ese mbonano wa. Ise. Ise.
Mzee wa mababu,
Naam.
hii dawa naipaka hapa, ila nataka ukaifunge, kwa maana usipoifunga kuna kwamba wajinga wanaweza ikujia.
Usiwe na shauku. Usiwe na shauku. Kwa kuwa nina mpango. E mwanamke mchenzi wewe, unafikiri ukibeba Biblia kubwa ndio na ambao utaweza vita? Kumbuka ya kwamba ni sisi tuliokutengeneza. Kumbuka kabla uende kubebana na Biblia, kwanza ulibeba madawa za kichawi.
Na kanyonyesha hadi manyoka.
Kumbuka mkojo wako uko ndani ya msitu huu. Kumbuka alama ya miguu yako kokote uliko kutembelea kuko ndani wa msitu huu. Kumbuka kivuli chako kiko ndani mwa msitu huu. Kwa hiyo wewe ni wetu,
Ndio mzee wa mababu,
wewe ni wetu, na hakuna chochote kinachoweza kufanyika nikiamua iwe itakuwemo.
ndio mzee wa mababu.
Nyosha mkono wako, chukua chombo hicho.
Na mzee wa mababu, kumbuke mzee Itolo ndo alisema ikimalizika, ukishainaza na ukaifunga, inafaa ipelekwe upande wa Malindi, iende ikawekwe kwenye shimo la nyoka.
Usiwe na shauku mwanangu, kwa kuwa najua nacho kipanga kwa ajili ya mwanamke huyu. Mwanzo kabisa,
Ndio mzee wa mababu.
picha hii itakuwa hapa kwa muda wa siku 7,
Asante mzee wa mababu, utakuwa umenisaidia.
kwa kuwa nilimtuma joka aende na kamume Dada Sarah.
Ulifanya jambo la busara sana mzee wa mababu. Naona unanipenda, ndio maana mimi huwa nakutambua.
Nyoka huyo nilikuwa na nia na sababu ya kumtuma.
Ndio mzee wa mababu,
Chombo hicho na ambacho nimekupa kitupe katika jivu hilo.
ndio mzee wa mababu,
Mwanamke huyo atakuwa chini yako, ndio utaweza kumtumia kama kikaragosi.
ndio mzee wa mababu,
Chochote utakachokisema yeye ataweza kukufuata.
ndio mzee wa mababu,
Maombi yake hakuna mahali ambapo utaweza kwenda.
Hiyo ndio kitu nataka.
Mwishowe atakuwa zuzu, mwishowe atakuwa zuzu, kwa kuwa anapigana vita na ambavyo si yake.
Ndio mzee wa mababu,
Basi nisikilize,
ndio mzee wa mababu, na kusikiza mzee wa mababu
nataka tukaweze kutafuta jinsi na ambavyo taweza kumshinda nguvu. Je, unanielewa?
na kuelewa, ndio maana nikaleta hii picha.
Kuna jambo moja unachokifahamu ambaye yeye hakifahamu.
Ndio mzee wa mababu,
Unajua mahali ambapo wazazi wako waliko. Je, yeye anajua?
yeye ajui kabisa,
Unajua mahali ambako boma yenyu lilipo. Je, yeye anajua?
yeye ajui.
Unajua yote kuhusu mali ya ulimwengu na jinsi na ambavyo wewe unafikiria si sawasawa na jinsi yeye anafikiria.
Na mzee wa mababu, kumbuke umfunge, kwa maana hii akili ya kwenda kutafuta hiyo boma anaweza ipata na hiyo boma. Unakumbuka tulipanda dawa, mtu yoyote asiwahi kujua hiyo boma, mama yao pia ni mshirikina.
Boma yao imesaulika, boma hilo limesaulika, wazazi wake wamesaulika.
Ndio mzee wa mababu,
Je, si umehisi akiombea binadamu huku kwa huku?
ndio
Je, umewahi muona akiombea wazazi wake?
hajawahi.
Ashindwe na alegee. Wewe uko chini ya miguu yangu, yale na ambayo unayafikiria na kuyaona ni yale na ambayo ni mimi tu nimekuachia ukaweze kuyaona.
Mzee wa mababu, nami sitaki enda akakundue kule. Kumbuka kuna nyungu tuliweka huko, wewe na mzee Itolondo. Kumbuka kuna watu tuliweka hapo ndani.
Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
kando na nyungu hii na ambayo inatafutwa na vijana,
kuna nyungu yenye tulizika huko.
kuna nyungu mingine mitatu,
Ndio mzee wa mababu,
hiyo na ambayo ilifichwa nyuma ya boma yenu.
ndio mzee wa mababu,
Kuna mingine mimbili na ambayo sitaweza kusema sasa hivi, lakini jua moja iko kwenyu, moja iko Kilifi, na hilo lingine usitake jua mahali ambapo lilipo.
ndio mzee wa mababu. Ndio maana nimeleta huyu, ameanza kufufua zile nyungu mzee wa mababu, na ndio nimeleta hiyo picha tukamkate kabisa,
Wewe mwanamke, wewe, kabla ya wewe kuanza kutembea na Biblia ulitembea na nyoka, ukatembea na midawa, ukafuata maagizo na masharti ya wachawi. Kwa hiyo hakuna chochote na ambacho utaweza kulieleza. Na kuanza wewe kuambia watu watoe dhabihu inanikwaza moyo.
kwa maana anavunja.
Wanavunja madhabahu yetu.
Ndio mzee wa mababu,
Hii jambo lake la kueleza binadamu watoe dhabihu ndio na ambayo itaweza kufanya nikosane na yeye.
nimekwambia tunataka kuharibu mipango zake. Jinsi jana uliniambia huyo mwanamke mali yako ni mgonjwa na wale wako naye hawezi msaidia. Tunataka tuharibu kabisa ili hizo nyungu zetu tuendelee na uchawi mzee wa mababu. Kwa maana
Na tazama jinsi na ambavyo nimemfunika, hivyo ndivyo na ambavyo ataweza kusaulika. Ndiyo, ataweza kusaulika. Ha?
nimekuambia huyu mwanamke mupe dawa yenye itamuweza, kwa maana usicheze na yeye mzee wa mababu. Mbona unamuachilia? Yeye ndiye amesababisha wakina Hawa wakakuja kutafuta lile nyungu tuliweka huku upande wa Uganda. Tena unataka kumwachilia enda akatafuta lile liko kwa boma letu.
Subiri, subiri.
Nilikwambia huyu mwanamke.
Kwa nini nakapotea kitu hii? Haikuwemi jinsi ambavyo naipanga, kwani anamuomba Mungu yupi?
Sasa ndio maana nimekuja na picha mzee wa mababu ili umumalize kabisa, tuendelee na kukula watoto na kuua watu.
Mama Shifuna, wala usitie hofu, usiwe na shaka, Kwa kuwa dawa yake ni motoni.
Na mzee wa mababu, Na msoa mababu, nataka ukumbuke kitu moja na kuomba Ezemo wani, hakuna Ezemo mwingine. Huyu mwanamke ameshikana na mtume anaitwa Mtume Elisha. Mtume Elisha ni mbaya sana, ukimwachilia washikane hivyo, nimekuambia kwetu kutajulikana ile nyungu tulificha huko,
Mtume Elisha anavunja madhabahu yale sisi tuliyapanda.
na yeye kama pacha langu ataweza kufunguka kichwa, na ndio maana nimekuambia mfunge kabisa.
Lazima ataweza kupoteza ufahamu, hatofikiria jinsi na ambavyo anastahili kufikiria. Atafikiria kuombea watu, kuombea watu, ila hakuna mtu na ambaye ataweza kumwombea yeye.
Ni sawa sawa, msoa mababu. Asante msoa mababu, mi sitaki akumbuke hata kule mamake yuko, kwa maana huyo mama nimemteka nyara mimi mwenyewe.
Nenda mwanangu, nenda.
Ndio msoa mababu, ndio msoa mababu.
Leo hii utakula, utakunywa na utafurahia.
Asante msoa mababu, nakushukuru.